Watu wengi sana kwenye maisha wamekwama, lakini si kwamba Mungu alitaka wakwame, na wamekwama kwa sababu hawakuwa na muda mkubwa wa kukaa magotini pa Bwana. Na ndio maana ile kwamba ndani yako una ndoto kubwa haina maana utaifikia tu kwa sababu unataka kuifikia. Ile kwamba ndani yako Mungu amekwambia nimewekeza kesho iliyo kubwa ndani yako, haina maana utaifikia tu kwa sababu ni sauti ya Mungu imesema una kesho kubwa. Na ndio maana ni lazima ujitahidi kuwa na uhusiano na yule aliyekuahidi juu ya hiyo kesho yako. Na mbaya zaidi, watu wengi sana wanajikuta wanakwama kwa sababu wanabweteka na ahadi ambayo Mungu anawaahidi kwenye maisha yao. Wanashindwa kumtafuta Mungu na kukaa magotini pa Bwana ili Mungu awawezeshe na awape neema ya kwenda kufikia kesho yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho mara nyingi sana Yesu alikuwa anahangaika na wanafunzi wake akiwaambia, ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anatazama vitu ambavyo Mungu amewekeza ndani yao na aina ya maisha wanayoishi, anaona ni tofauti kabisa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe kwa sababu ya kesho iliyokuwako ndani yake, ilimbidi muda mwingi akae magotini pa Bwana na kumlilia Bwana. Na ndio maana utanielewa, tuna watu wengi ambao wamekufa, wana vitu vikubwa ndani yao na havijatimia. Na wengine mpaka sasa tangia wanakuwa wanakwambia tu Mungu amenipa huduma kubwa, au mimi nitakuja niwe na ofisi kubwa, au mimi nitakuja niwe na vitu mbalimbali. Vimeishia kwenye ndoto. Lakini kwa kweli tukikutazama kimwili wakati mwingine hata sisi tunasema ufanani na kile unachokisema. Lakini si kwamba Mungu hajakwambia, ni Mungu alikwambia, lakini shida kubwa na changamoto kubwa uliokosa ni kukaa magotini pa Bwana ili Mungu akupe neema ya kuifikia hiyo kesho ya kwako.